Naitwa Apostle Johaness John. Karibu Love Life Academy. Na leo nataka nikufundishe jambo ambalo inawezekana hulijui, ndio maana mpaka leo haupati matokeo mazuri hapa duniani. Sasa leo nataka nikufundishe kwamba je, unataka mahusiano ambayo yatakupa furaha, yatakupa amani, yatakufanya uwe mtu mkuu hapa duniani? Unataka upate mpenzi ambaye ana hadhi ya juu? Unataka upate mpenzi ambaye anajielewa, anajiheshimu, anajithamini na ili akuthamini mkae kwenye ndoa? Cha kwanza na cha mwisho ni kujitengeneza wewe. Chunguza juu ya tabia zako. Tabia zako zinavutia watu wa aina gani? Chunguza mavazi yako yanavutia watu wa aina gani? Chunguza ongea yako unavutia watu wa aina gani? Chunguza kampani yako. Chunguza interaction na mazingira yanayokuzunguka, unazungukwa na watu wa aina gani? The way unavyojiweka ndo hivyo hivyo utakavyovuta watu wa sampuli hii. Watu wengi wanahitaji watu sahihi, lakini wao si sahihi. Wapenzi wengi wanahitaji wapate watu ambao wana hadhi, lakini wao hawajatengeneza hadhi zao. Kwa hiyo utavutia kile kitu kulingana na wewe jinsi ulivyojiweka. Leo jifanyie self evaluation, angalia interaction na cycle yako, utaweza kugundua ni kwa nini unapata watu wa ovyo au unawapata watu sahihi. Kwa nini wewe unaandamwa na watu ambao wameolewa au wameoa na wakati wapo ambao bado hawajapata hicho kitu. Maisha yako ukishindwa kuelewa system na kanuni za kujitengeneza wewe ili uvutie, kila siku utakuwa unaandama vitu ambavyo havifai. Asante sana, be a shining star. Thank you for watching.